Naam, ni mwendelezo tena wa tamthilia yako pendwa ya Kulfi Kumari. Mambo yanazidi kupamba moto. Sasa pale tulipoishia katika episodi iliyopita, ndipo tunapoendelea katika episodi ya leo. Lakini kabla hatujasonga mbele, nikukumbushe tu wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yako hii ya Kulfi Online TV, naomba ufanye kitendo hicho kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa mwanafamilia wa Kulfi Online TV na hautazijutia MB zako, kwani kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Enjoy. Sasa tunakuwa katika episode ya leo, tunakuwa na muonekano mpya kabisa wa Skandar Singili. Sasa hivi amebadilisha mavazi na kuvaa madevu huku akiwa anatingishia miwani. Yote hayo anafanya kwa ajili ya kuficha uhalisia wake ili tu aweze kupata ukaribu na Kulfi. Lakini tayari Kulfi yuko kwenye mikono ya Vikram, na ndo mwongozaji mkubwa na kumshiriki katika maandalizi yote ya Kulfi katika show zake atakazo zifanya. Lakini kwa Madam Lovely ndo meneja wa Kulfi wa Amaira kwa sasa. Sasa pale tulipoishia ndo tunapoendelea. Tunaendelea pale Skandar Singili amejivalia madevu, miwani na kuvaa kama staili tofauti kabisa ya kama banjiti vile ya watu wa India wanajua watu kama hao. Na anaingia katika maandalizi ya show ya Kulfi na kumkuta kijana anamwandalia Kulfi mavazi na kumwambia ni mavazi gani hayo mnayaandaa na unafanya nini? Na kusema kijana anamjibu anamwambia, mavazi haya tunamwandalia kwa ajili ya msanii wetu. Hujui leo kuna show kubwa inafanyika, msanii wetu mkubwa. Kumuuliza msanii gani huyo, akamwambia msanii wetu Kulfi, kwani haujui? Lakini Skandari anamwambia sasa, mavazi gani hayo, mbona sio mazuri, mimi nitaenda kutafuta mavazi mazuri zaidi ya Kulfi kuyavaa. Kwa kusema hivyo mimi sijajua ni nini nia ya Skandar Singili, kwani tunaona anachukia sana kitendo cha Vikram kumiliki Kulfi. Anahisi kama Vikram nia yake ni kulipiza kisasi kwa kupitia Kulfi. Sasa na Vikram hiyo ndo nia yake, kama tunavyojua alisha hapa kuiteketeza familia ya Skandar Singili. Sasa Skandari anaamua kuzichafua zile nguo ambazo zilikuwa zimeandaliwa kwa ajili ya Kulfi kutumbuiza juu ya jukwaa. Basi kwa kitendo hicho Skandari tunaona ameenda kweli, ameandaa mavazi mazuri kwa ajili ya Kulfi ya heshima ambayo yamevaliwa. Lakini kwenye show pale tunaona Vikram yupo, Madam Lovely wapo pale kwenye show, na tunajua tu kwamba Madam Lovely anasimama kwa ajili ya Amaira, lakini Vikram pia akiwa ndo msimamizi mkuu wa Kulfi. Lakini pia Skandari yuko pale pasipo mtu yoyote kujua pale show ikiwa inafanyika. Kwamba lakini kipindi anafanya hivyo basi tunamwona anashuka kwenye gari, lakini kitendo anaingia ndani, basi Madam Lovely anagundua uwepo wa Skandar Singili kwenye show ile. Na kitendo hicho kilikuja kwa baada ya Madam Lovely kukutanisha macho na Skandar Singili, huku akionekana kuwa na mashaka kweli. Basi Madam Lovely anachukua simu na kupiga namba ya Skandar Singili. Basi ilivyoita tunamuona Skandar Singili ananyanyuka na kwenda kuipokea ile simu. Basi kitendo hicho kinamfanya Madam Lovely kuamini kwamba yes, ni kweli Skandar Singili yuko hapa, amejibadilisha tu muonekano, kuvaa madevu ili isiwe rahisi yeye kutambulika. Lakini Madam Lovely yeye hilo analitambua mapema mno. Lakini pamoja na hayo yote, kila mtu anajua kwamba Kulfi aliondoka nyumbani kwa Skandar Singili baada ya kusikia maneno yale kwamba Madam Lovely ndo aliyemuua mama yake, lakini kote huko ameangukia katika mikono ya mbaya wake na baba yake Skandar Singili ambaye ni Vikram. Sasa baada ya kwenye show pale Vikram akiwa anaongea na waandishi wa habari, anaamua kutoka kidogo ili kwenda kutafuta nguo za Kulfi Kumari, lakini kipindi anafika kwenye chumba pale tunamwona Vikram, Skandar Singili anajificha chini ya meza pale, huku Vikram akitafuta nguo za Kulfi. Lakini tulishamuona kwamba baada ya pale Vikram alikuwa anakunywa juisi. Sasa anachokifanya Skandar Singili ni kuchukua ile juisi na kuzichafua zile nguo ambazo Kulfi angetakiwa avae. Zilikuwa sio nguo za heshima, ni nguo fupi ambazo ndizo nani Vikram anaamini kwamba zinamtoa Kulfi na kuwa na muonekano wa kistar, lakini Skandar yeye alishakataa na kusema huyu ni mtoto, hawezi kuvaa nguo kama hizo. Sasa baada ya pale Vikram naye anatoka kwenye chumba kile ambacho alikuwepo anatafuta nguo za Kulfi. Basi anaelekea chumbani kule ambako Kulfi ameandaliwa pamoja na waandishi wa habari, lakini anawaambia waandishi wa habari wasubiri kidogo kwa sababu nguo ambazo zilikuwa zimeandaliwa kwa ajili ya Kulfi zimechafuliwa, hazitafaa tena kuvaa. Sasa kitendo cha Kulfi kusikia vile, aliumia sana, amejilaumu sana na kuona kama mbona kila kitu anachokifanya yeye hakifanikiwi. Lakini pia hata Madam Lovely alisikitika kwa kusikia maneno kama hayo. Lakini pale pale tunaona mwandishi wa habari analalamika na kusema hebu muandaeni haraka sana kwa sababu muda umetutupa mkono, utaratibu unatakiwa uendelee. Lakini alichokifanya Skandari mimi sioni ni kitu kibaya, kwa sababu alifanya vile kwa sababu yule ni mtoto wake, hakutaka avae mavazi ya ajabu. Sasa ni nyumbani kwa Skandar Singili, mke wa Muhinda ambaye ni Kuchan yuko jikoni pale anaandaa msosi, lakini ghafla Amaira anaingia akitaka kupakuliwa chakula. Lakini mke wa Muhinda anamwambia anayetakiwa kula wa kwanza hapa ni Kulfi na wala sio wewe. Na basi mke wa Muhinda aliongea maneno uchungu sana mbele ya Amaira na kumwambia kwa nini wewe unasababisha matatizo mengi sana juu ya Kulfi. Unajua Kulfi aliokoa maisha yako, alijitolea pale hospitalini, amepambana na kuhakikisha baba yako anarudi nyumbani, lakini wewe unaona kama hafai na kila siku umekuwa ukimpiga vita. Wewe umekuwa ni mtu wa aina gani? Mbona unakuwa ni mtu ambaye huna roho nzuri, umekuwa ni adui mkubwa sana wa Kulfi, amekufanya nini? Basi tunamwona mke wa Muhinda anavyomwambia vile, Amaira anakimbia. Baada ya kumwambia Amaira kwamba wewe ni mtoto haramu na Kulfi ndo mtoto sahihi katika hii nyumba. Basi tunamwona Gujan anaamua kubomoka mambo makubwa mno, hivyo hukumfanya Amaira kukimbia moja kwa moja. Sasa lakini baada ya yote hayo kupita, tunarejea kwenye show ya Kulfi. Bado maandalizi yanaendelea na tunaona tayari nguo zimeletwa na Kulfi anaambiwa kati hizi nguo ipi unaipenda, lakini tunamwona mwandishi wa habari anaamua kumchagulia Kulfi nguo aliyochagua. Basi hakuwa na budi, japo Kulfi hakuikubali, lakini alichukua na kuelekea moja kwa moja kwenye chumba chake. Lakini pale pale alikuwepo na mtoto mmoja wa mwandishi wa habari, na yeye akatamani na kusema na mimi natamani nichague nguo kati ya hizi zilizobaki. Basi alichokifanya ni kuchagua, lakini alichagua nguo fupi sana, lakini na mama yake kumwambia kwamba kwa nini wewe mtoto mdogo hivyo unachukua nguo ambayo ni fupi sana, haikupaswi wewe kuvaa mavazi kama haya. Mavazi kama haya wanavaa wale wadada wakubwa, ili kuonyesha mapaja yao, sijui nini, vitu vimekuwa ni vingi. Kwa hiyo tunaona concept ya Skandari pale juu ya watoto inakubalika kwamba kitendo cha mtoto kuvaa nguo fupi sio kizuri kabisa.
Lakini mtoto yule sijui kama ilikuwa ni chaguo lake. Tunaona tu kwamba alipata wivu baada tu ya kuona Kulfi amechagua nguo pale na kupatwa na wivu na kusema inawezaje yeye kuchukua nguo ambazo hizo hizo nazo ni fupi. Basi amelalamika sana pale na anaondoka. Basi hayo yanakuwa yanaishia hapo, lakini tukumbuke tu kwamba bado bifu ni zito katika nyumba ya Skandar Singeli kati ya Gujan na Madam Lovely, kwani Madam Lovely analalamika sana juu ya Gujan kumwambia kwa nini mliongea maneno mazito kama hayo mpaka Kulfi akawasikia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi basi Lovely ameshagundua maadui zake kwamba mke wa Mohinder ni moja kati ya maadui zake ambao yuko nao kwa sasa. Sasa sijui itakuwaje kwa upande huo, lakini tukumbuke tu upande wa Vikram kwa sasa ameamua kuvaa kofia ya ubaba na umeneja kwa Kulfi, kwani tayari tunamuona ameshaanza kumwandaa Kulfi kuwa superstar, kumtengenezea hela, kumpa show kama hizo. Nia yake kubwa nahisi ni kumteketeza Skandar Singeli kupitia binti yake, kwani alishalaumu kwamba Skandari alisababisha yeye kutokuwa star katika mji wa India. Sasa hii inakuwa ni changamoto kweli kwa Skandari, sijui ataponea upande gani. Visa bado ni vingi na mambo bado yanazidi kushika moto. Hatujajua kwamba katika show ile Kulfi atafanikiwa kuperform au la, lakini visa kati ya Gujan na Madam Lovely sijajua kwamba itaishia wapi. Mambo kweli ni mazito. Sijajua Skandari atachukua jukumu gani pale anapoona binti yake anakuwa star pasipo yeye, angali yeye ni star. Sasa nikusihi tu na nikuombe uendelee kusubscribe kwenye chaneli yako ya Kulfi Online TV ili uweze kupata update zetu za kila siku, kwani kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana, na tunachohakikisha ni kwamba wewe unapata kile unachokitaka kwenye tamthilia yako ya Kulfi. Mimi sina la ziada, niwaambie tu nawapenda na ninawapenda zaidi ya jana. Bye bye.